Mungu anasema atakuwa pamoja na wewe taabuni. Nitakuwa pamoja na yeye taabuni. Na hiki ni kitu ambacho kanisa unapaswa kujua. Sio mara zote Mungu anawatoa watu kwenye taabu. Kuna wakati Mungu hakutoi kwenye taabu, ila anakuwa pamoja na wewe kwenye taabu yako. Sio kila wakati Mungu atakuondoa kwenye taabu, kwamba Bwana niondolee hii taabu, inaondoka. Hapana. Kuna wakati Mungu anasema nitakuwa pamoja na wewe taabuni. Acha kulalamika kwamba Bwana hajaniponya. Acha kulalamika kwamba Bwana hajanisikia kwa habari ya watoto. Acha kulalamika. Kuna wakati Bwana anakuwa hajakuponya, lakini yuko pamoja na wewe kwenye huo ugonjwa wako. Maana kupitia huo ugonjwa wako unawaimarisha wengine kwamba mimi pamoja na ugonjwa wangu bado namtumikia Mungu. Kuna wakati Mungu hakutoi kwenye tabu, anakuwa pamoja nawe tabuni. Hakuwatoa Shadraka, Meshaki na Abednego kwenye moto, lakini akaingia akawa pamoja nao kwenye moto. Na alipoingia kwenye moto, moto ulikosa madhara, hata nywele za vichwa vyao hazikungua, hata harufu ya moto haikuwepo. Niache mimi kwenye shida yangu pamoja na Bwana, niache mimi kwenye tabu yangu pamoja na Bwana. Kwenye tabu pamoja na Bwana ni enjoyment, kwenye tabu pamoja na Bwana ni furaha. Wale wajamaa wakaendelea kutembea katikati ya moto, katikati ya moto wanatamba na hawatoki. Na kama sio mfalme kwenda kuharibia pozi lao wasingetoka. Maana ameenda kibeambea, anachungulia, anakuta jamaa wanatembea katikati ya moto. Akachungulia vizuri, anakuta Bwana yuko pamoja nao. Taabuni tulitupa watu watatu, naona watu wanne. Ndio maana ukikaza kumpenda Bwana, Bwana anakuwa pamoja na wewe kwenye tabu yako. Katika tabu yangu nalimwita Bwana, naye akanitikia. Nazungumza na wewe ambaye kuna tabu umetembea nayo, umeona kana kwamba Bwana hakuoni, umeona kama Bwana hakusikii. Sikia neno la Bwana leo, sikia neno la Bwana leo. Nitakuwa pamoja na wewe taabuni. Kwenye hiyo tabu yako tembea na Bwana, kwenye hiyo tabu yako tembea na Bwana. Bwana hatakutoa kwenye kila tabu. Kwenye tabu zingine Bwana anakuwa pamoja nawe kwenye hiyo tabu, akawa pamoja nao. Mfalme akaanza kuita, akaita, hey, nyie tokeni. Majamaa wanaendelea kwenye moto, Shadraka na Meshaki, hey, Abednego walipona hey, kwenye moto. We nyie tokeni. Watu hawatoki, maana kwenye moto pamoja na moto lao Mungu aliye juu, kwenye moto ni mahali pa burudani, hawatoki. Nyie tokeni. Mpaka ikabidi aulizie mfalme, maana kuwajua majina ya mfalme wale isingekuwa rahisi. Unaona sio kila kitu kinaandikwa kwenye Biblia. Ikabidi aulize wanaitwa nani, wakamwambia. Ndio akaenda, enyi Shadraka, Meshaki na Abednego, njoo huku nje. Biblia inasema wakatoka huko wanasikitika, ewe mfalme naye Bwana. Wakatoka, maana kwenye moto pamoja na Kristo ni raha. Sema amina, sema amen. Kuna wakati fulani Bwana alikuwa amenibariki, nilikuwa naendesha gari ya taasisi. Kwa hiyo nikienda kuhubiri, ninakuwa na vijana wangu, nina drive, naenda, tunafanya huduma, tunarudi. Baadaye kikaota nyasi. Sema kikaota nyasi. Kikaota nyasi maana yake gari tena sina chochote, na nimeondoka kwenye taasisi, nimeenda kwenye huduma. Sasa watu wakawa wanawaza, huyu jamaa itakuwaje? Yaani jinsi alivyokuwa anapenda, yaani kidogo tupi, kidogo tupi, tutaona sasa atakula jeuri yake. Kwenye moto pamoja na Bwana. Na mimi napenda kula jeuri yangu pamoja na Mungu, kwa sababu jeuri pamoja na Mungu huwa tamu sana. Kwa nikatoka na jeuri yangu, nikawa ninaenda. Na nikiwa kwenye kituo cha daladala, nilikuwa sipendi daladala ambazo zina viti. Nataka ile ambayo ina msongamano, ili ni ile jeuri yangu vizuri. Sema amina kama unaelewa. Unajua shetani anawaonea watu wengine kwa sababu ni legelege sana. Lege lege. Kwa hiyo mimi naangalia iliyojaa kama ya Mbagala. Na mimi nimevaa kaunda suti na peni zangu mbili, alinifundisha baba yangu Katana kuweka peni kwenye shati. Nimeweka peni zangu mbili kwenye kaunda suti. Smart. Nagombania daladala, napigwa misuti, yani nakandamizwa hivi ndani ya daladala. Nina furaha pamoja na Bwana. Sasa ugomvi ukitokea kwenye daladala, Na nimevaa kaunda suti, nikisema oya, tulia bwana, akiniangalia hivi kwenye daladala yote lazima ugomvi uishe. Ameongea mtu wa kaunda suti, nikaona nahubiri injili hadi kwenye daladala. Haleluya! Mtu mwenye Mungu kwenye tabu yake anamuona Bwana, kwenye shida yake anamuona Bwana. Ndio maana Biblia inasema katika mambo hayo yote Ayubu hakutenda dhambi moja, lakini mbili, hakumwazia Mungu upumbavu. Kwenye tabu yako usimwazie Mungu upumbavu, usimwazie Mungu kama amekusahau. Maana anasema nayajua mawazo ninayokuwazia wewe ni mawazo ya amani, wala sio mabaya, kukupa tumaini siku zako za mwisho. Ukiona matumaini hayapo ni siku za mwanzoni. Ukiona ni giza limetanda ni siku za mwanzoni. Endelea kusubiri, ziko siku zako za mwisho, utatoka na ushindi. Sema amen, haleluya. Ninakutamkia ushindi katika jina la Yesu. Pokea ushindi wako, pokea kutoboa kwako, pokea mpenyo wako kwa jina la Yesu, haleluya. Mtu aliyekaza kumpenda Mungu, Mungu anasema nitakuwa pamoja na yeye.